Siku moja waziri mkuu wa Israeli, namzungumzia Benjamin Netanyahu ama tunamwita Myahudi huyu basi wa michongo michongo au waziri mkuu ambaye amehudumu katika nafasi ya waziri mkuu wa Israeli kwa kipindi kirefu zaidi katika historia kuliko waziri mkuu yoyote yule. Aliwahi kuzungumza siku moja, alisema kwamba alikuwa anahutubia, ilikuwa ni tarehe 27, alikuwa anahutubia akasema kwamba tarehe 27 mwezi uliopita, sio wala mbali sana, tarehe 27 mwezi uliopita, Benjamin Netanyahu ama ndugu yangu Fahadi kutoka Dubai anamwita Benjamin Netapaka, aliyokuzungumza akasema kwamba yako mataifa Mashariki ya Kati ambayo yamelaaniwa, yako mataifa Mashariki ya Kati ambayo yamelaaniwa. Sasa unaweza ukajiuliza alizungumza nini kwa wakati huo akiwa anatoa kauli hii ya kwamba yako mataifa Mashariki ya Kati ambayo yamelaaniwa, au pengine watu hawakuelewa anamaanisha nini, lakini alikuwa hii ni kodi ambayo wanaitumia wale wenye akili timamu wapate kuelewa, na wale ambao hawana akili timamu basi wapate hivyo hivyo kuishi maisha hayo hayo. Sasa alisema hivi, mataifa ambayo yamelaaniwa Mashariki ya Kati, hii ni kulingana na Benjamin Netanyahu. Iraq taifa namba moja ambayo limelaaniwa kulingana na kwa mujibu wa Myahudi huyu wa michongo michongo Benjamin Netanyahu. Akasema pia Syria ni moja ya taifa ambayo limelaaniwa. Syria hii ambayo iko chini ya Al-Assad, moja ya taifa ambalo pia limelaaniwa. Iran ni moja pia ya taifa ambalo limelaaniwa. Hii ni kulingana na mtazamo wa Benjamin Netanyahu ambaye anasakwa na mahakama ya uhalifu wa kivita ya Umoja wa Kimataifa ICC ama International Court of Justice anasakwa. Lakini pia vile vile kumbuka baadhi kama Irani Ayatollah Khamenei na Iraki vile vile na Syria, hawa ndo maadui wakubwa, hawa ndo maadui wakubwa wa taifa la Mungu kama wengi mnavyodai. Nazungumzia taifa la Israeli, maadui wakubwa basi ni Iran, basi ni Iraq pamoja na Syria, na huko ndiko ambako makundi yapo, makundi ambayo yanaichachafya na kuisumbua Israeli yako. Sasa kauli hii ilikuwa na maana gani? Ilikuwa na maana kwamba mataifa haya yanatakiwa yaondolewe, mataifa haya yanatakiwa yafutwe, mataifa haya hayatakiwi kupewa nafasi, hayatakiwi kusimama hata siku moja, hayatakiwa yaondolewe, hayatakiwa yafutwe. Ndio maana Israeli imekuwa ikishambulia pia Iraq mara kadhaa, lakini sio mara kwa mara. Lakini pia ifahamu kwamba Irani imeshambuliwa pia na Israeli na Irani pia imeshambulia Israeli, lakini Israeli ameshambulia mara nyingi zaidi Irani, kwa sababu mara ya mwisho Israeli ishambulia Irani, taarifa ambazo zilizopo ni kwamba Irani ingetakiwa ajibu mapigo, ajibu mapigo kwa kulipa kisasi. Lakini Irani alisema atalipa kisasi kabla tarehe 5, kabla uchaguzi mkuu wa Marekani kufanyika mwezi wa 11 mwaka 2024. Alisema angelipa kisasi kabla ya uchaguzi mkuu wa Marekani, kabla Trump hajashinda katika kinyang'anyiro cha urais. Irani alisema kwamba atalipa kisasi hii kutokana na hatua ambazo Myahudi amechukua kwa kuishambulia tena Irani. Kumbuka alishambulia na ikasemekana mifumo mingi ya ulinzi ya Irani ilichakazwa, japo taarifa hizi wale wafuasi kindakindaki wanaoitakia mema Irani walipinga kwamba hakuna kitu kama hicho, lakini taarifa ambazo ni kwamba mifumo mingi ya ulinzi na magari mengi. Unajua Irani ndio nchi pekee duniani ambayo inashambulia, inatuma makombora kutokea kwenye magari. Unajua sasa hivi kuna makombora masafa marefu kutokea kwenye ndege, kuna makombora masafa marefu kutokea kwenye meli vita, kuna makombora masafa marefu kutokea kwenye destroyer, kutokea kwenye makombora marefu kutoka kwenye mifumo ya ulinzi. Lakini Irani bado ndio nchi pekee duniani ambayo inaweza ikapiga nchi nyingine kwa kutuma makombora ya ballistic weapons kilomita 1500, 1200, 1300 kutokea kwenye magari. Kwenye nini? Kwenye magari yake. Sasa unaambiwa mashambulizi ambayo yalifanywa na Israeli nadhani kwa tarehe 1 mwezi wa 10, mashambulizi yale yaliishambulia Irani. Tukategemea Irani angejibu mapigo, lakini Irani hakufanya hivyo kama alivyofanya mara ya kwanza. Alipiga vibaya mno kama alivyofanya mara ya kwanza baada ya Israel kuua makamanda wawili wa the Quds, Wale waliouawa pale Syria, sababu Israeli aliua makamanda wawili wa Irani Damascus, katika ubalozi mdogo katika mji wa Damascus nchini Syria, na maafisa wengine wadogo wadogo karibia 12 kuuawa katika kisanga kile. Basi hatua hiyo ilimfanya Myahudi aweze kulipa kisasi kwa kuishambulia Israeli na mchanganyiko wa makombora, mchanganyiko wa drones na vitu vingine, karibia mashambulizi 300 na lakini hata hivyo mifumo ya ulinzi ya Israeli iliweza kujitetea, lakini yako mabomu ambayo yaliingia, makombora ambayo yaliingia ndani ya Israeli, kwa makombora ambayo yalibaki nje ya Israeli, kwa makombora ambayo yalipanguliwa na mifumo ya ulinzi ya Israeli. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hatukuona madhara makubwa sana. Lakini Myahudi alikuja pia akajibu vile vile. Alikuja pia akajibu vile vile Myahudi, lakini bado pia hatukuona matokeo makubwa sana. Sasa hii ya juzi Iran alitaka alishambulia Israeli, lakini matokeo yalikuwa madogo, lakini Myahudi akaja akajibu, na Irani aliapa kujibu kwa Israeli tena, lakini aliapa ataishambulia Israeli kabla tarehe 5 mwezi wa 11 kabla uchaguzi mkuu kufanyika wa nchini Marekani, lakini Irani hakufanya hivyo. Sasa hii hakuto kufanya hivyo, wakasema pengine Irani ameishiwa, pengine Irani, sababu kumbuka vita ni uchumi, na kama una uchumi huwezi kuingia vitani. Kila siku nimekuwa nikiwaambia vita ni uchumi, na kama una uchumi huwezi kuingia vitani. Wale wafuasi wangu wote wa kundi la kutoka katika channel yetu ya Mpoki Buya Mwandagasia, basi wanaweza wakahamia moja kwa moja kwenye channel mpya ya Historia ya Dunia. Ingia hapo ulimwenguni YouTube, andika Historia ya Dunia, then subscribe. Usisahau kucomment na kulike. Wote ambao uko na maana huko tunauliza mbona Mpoki siku hizi uposti, ambao mko upande wa ambao mpo kwenye channel yetu ya zamani yenye jina Mpoki Buya Mwandagasia. Sasa unaweza kahamia moja kwa moja kwenye channel mpya ya Historia ya Dunia. Subscribe, comment, alafu unaweza pia ukalike hapo hapo ili kuweza kusupport harakati hizi. Sasa ufahamike tu kwamba hiyo ndio kauli ambayo alizungumza Benjamin Netanyahu kwamba Iraq imelaaniwa, Iran imelaaniwa, Syria imelaaniwa. Na Benjamin Netanyahu amekuwa akiipiga Syria kwa miaka mingi, kwa miaka mingi sana amekuwa akiipiga Syria. Na nilizungumza siku moja kwamba kwa sababu ya lile wingu jeusi kutokea vuguvugu la wingu jeusi katika mataifa ya Kiarabu, mataifa yote ambayo yamekuwa wapinzani wakubwa wa Marekani, mataifa yote ambayo yamekuwa wakiua wanajeshi wa Marekani, mataifa yote ambayo yapo kinyume na misingi na siasa na sera za Marekani, yote yalitakiwa kuondolewa ama kupinduliwa ama kupigwa yote. Sasa 2009 Syria ndo walianzia hapo. 2009 Syria alianzia hapo kwa lengo kubwa kumuondoa Al-Assad madarakani kama kiongozi ambaye amedumu muda mrefu madarakani, kumuondoa Al-Assad 2009 hiyo. Mwaka 2015 kama nilivyozungumza, ndo Al-Assad rais wa Syria aliweza kusaini mkataba mpya kabisa na serikali ya Urusi. Na waliokuwepo pale ndani ya Syria kwenda kumsaidia Gaddafi ni Wagner. Wagner ndo watu pekee ambao walifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba Al-Assad anabaki madarakani. Wagner wakiwa wako chini ya Prigozhin, chini ya Prigozhin. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Prigozhin alishakufa. Wagner ndio kama vile ameshakufa. Maana ni kwamba Syria imekuwa iko wazi. Na kumbuka Urusi nguvu kubwa ameweka wapi? Ameweka nchini Ukraine. Na Marekani wamemvuta, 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 wamemvuta. Wamemvuta Urusi, ameingia kwenye 18. Tunafahamu, yani amevutika, amevutika, amevutika. Ameweka nguvu kubwa sana ndani ya Ukraine. Nguvu kubwa sana ndani ya Ukraine. Huku Syria akajua kupo safi, Syria kupo safi, Syria kupo safi. Yani kwa miaka yote tangu mwaka 2016 pale ambapo serikali ya Syria ilivyoweza kuutwaa na kurudisha mji wa Aleppo upya na kuweza kuwafukuza maadui zake wote 2020, 2016, 2020 pale Syria ilipofanikiwa kuwaondoa mawaasi wote nje ya Damascus, nje ya Aleppo, nje ya miji mbalimbali. Hapa katikati Syria walijisawa, wakajua mambo yamekwisha. Wakajua mambo yamekwisha tangu Marekani ilipotangaza kifo cha Ali Baghdadi mwenyewe, kiongozi wa Islamic State. Tangu Marekani ilipotangaza kifo cha Ali Baghdadi, kiongozi wa Islamic State, maanake Syria na Urusi wakajua mambo yamekwisha. Lakini kumbe bado ni kwamba Urusi amevutwa. Amevutwa, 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 akaingizwa moja kwa moja katika mgogoro wa Ukraine.
Na Urusi ametumia nguvu kubwa sana, nguvu kubwa sana ndani ya mgogoro wa Ukraine, kutumia nguvu kubwa kupita maelezo. Sawa. Wakati huo kumbe maadui huko wanajipanga, yaani maadui wanajipanga, yaani waasi wanajipanga, na waasi hawa, na pale ndani ya Syria yupo Israel, yupo Urusi, yupo Israeli, yupo Mturuki ndani ya Syria pale. Umo, wako wa Islamic States, wako hao wabishi wa sasa hivi ambao tunasema asili yao ili kundi la Hayati Ali Tahrir, ili kundi liliasisiwa na lilikuwa liliasisiwa, waasisi wenza ni mojawapo ya Ali Baghdadi mwenyewe ambaye Ali Baghdadi inasemekana pia alikuwa ni huyu ni Myahudi ambaye Myahudi kwa asili ni Myahudi ambaye alichomekwa akaasisi kundi la Islamic State kwa lengo la kusababisha Mashariki ya Kati pasiweze kutawalika, lakini pia vile vile kwa lengo la kumuondoa Ali Asadi madarakani. Mwisho wa siku Ali baadaye akaja akawa ameuawa. Sasa IS wamerudi upya kwa jina lingine ambalo jina hili wanafahamika kama Hayat Ali Tahrir. Hawa ndio wanaosumbua na wamechukua miji kadhaa ndani ya Syria ikiwemo pamoja na kufungulia magereza ya wafungwa. Wameingia ndani ya Syria katika miji mbalimbali, wamewafungulia wafungwa mbalimbali waondoke wawe uhuru, na bado vita vinaendelea. Maanake ni kwamba Asadi amezidiwa. Hoja ni kwamba je, Urusi ataweza kuitetea na kuilinda Syria? Urusi ataweza kumlinda Ali Asadi tena kwa mara nyingine? Kumbuka Urusi ametingwa vibaya mno, japo tunafahamu kwamba chini kwa chini kwamba Zelensky anataka kukubali yaishe, anataka kukubali yaishe, lakini hatujui ni lini. Anataka kukubali yaishe kwamba mwachele majimbo Urusi, lakini kwa makubaliano, kwa masharti kadha wa kadha. Ila mwisho wa siku ni kwamba ngoma sasa inapigiwa hapo hapo Syria, hapo hapo ndipo ngoma inapopigiwa hapo. Wakurdi wako pale, Uturuki uko pale, waasi wako pale, Islamic State yuko pale, Israel iko pale, Marekani iko pale, yani Iran yuko pale. Yani hapo katikati hapo Syria ndipo ambapo tunakwenda kushuhudia mabadiliko makubwa. Kuna vita vikubwa vikubwa vinaendelea pale Syria. Na kumbuka kauli aliyosema Netanyahu kwamba Syria ni moja ya taifa ambalo limelaaniwa. Syria ni moja ya taifa ambalo limelaaniwa. Syria leo imepigwa, imechakazwa tangu mwaka 2009, haifai. Waasi wamepata nguvu, wanachukua vijiji na miji, vijiji na miji, wamepata nguvu, ikiwemo kuteka vifaru, ikiwemo kuteka ndege za kivita, ikiwemo kuteka kambi mbalimbali, ikiwemo kuwafungulia wafungwa. Hawa ni waasi ambao walikuwepo mwa miaka ya nyuma, waliondoka wakajipanga, wamerudi tena. Sasa je, Vladimir Putin, rafiki wa karibu sana wa Ali Asadi kwa kipindi kirefu, ambaye amepambana mno kumfanya Ali Asadi abaki madarakani, ataweza kweli kuhakikisha kwamba Ali Asadi anabaki madarakani? Wakati huo wa magharibi wanamvuta Urusi aingie ndani ya Ukraine, wanamvuta ili Urusi atumie nguvu kubwa kule Ukraine asahau Syria. Je, Urusi ataweza huku Ukraine huku Syria? Kumbuka battle ngumu, kinachoendelea Syria si mchezo, kinachoendelea Syria si mchezo, ni shughuli, ni hali ni ngumu. Wakati huo kinachoendelea pia Ukraine si mchezo. Urusi ana play part Ukraine, ana play part Syria. Je, Urusi ataweza kusimama vizuri ili kuweza kumlinda Ali Asadi aweze kubaki madarakani? Kumbuka tayari waasi wa Hayat al-Tahrir hawa na mjumuiko huo na Islamic State ama ISIS, tayari kumbuka tayari hawa wananyemelea nyemelea kuingia Damascus. Damascus ndo mji mkuu wa Syria. Damascus ndo makao makuu ya Syria. Damascus ndo ikulu ilipo. Kumbuka waasi wananyemelea nyemelea kuingia Damascus na wameshaanza kuingia ndani ya Damascus. Je, Ali Assad ataweza kubaki madarakani? Je, Urusi ataweza kumlinda Al Assad? Na ndege za kivita za Marekani zinaambaamba katika ukanda huo. Maana kwamba waasi hao wote kwa ujumla wanaungwa mkono na mataifa ya kimagharibi. Hali bado ni ngumu, hali bado ni ngumu. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagase, tupo sisi basi kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako, tunasema ni amani.